Hello good people, karibuni sana. Guys, nimekuja with a very very sad news and at the same time it's a good news somehow. Kuna huyu msichana ako hapa. Huyu msichana amekuwa akifanya kazi pale Saudi Arabia, anaitwa Veneranda Masakwa. Huyu msichana alifanya kazi Saudi Arabia for almost 2 years. Akienda kumalizia contract, imagine Mwarabu akamuua. Hebu sikizeni audio yake yenye alituma dakika ya mwisho. Sikizeni.
Niko na stress au watu walinibukia ticket, mimi nitaka kurudi home. Yaani walianza tu madharau madharau, mimi nikasema wa, yaani mtu akiwa kumaliza contract na mtu sasa anamuonyesha tu madharau hadharani. Najua anapika saa zingine chakula anapakua yote, wakule ibaki ndo mimi nikule. We na wajakuanga na hii tabia, unajua hii tabia wameanza last month. Nikasema mimi haki hapana, acha tu pesa yenye nitakuwa nayo hiyo kidogo na shamba venye nalipia, nitaendelea tu kulipia shamba polepole.
So guys, hiyo ndio audio yake yenye alituma ya mwisho akisema kuwa familia yenye anafanyia kazi wanamumistreat and yani yeye hakuwa na feel ako comfortable mahali pale, although yani amekuwa tu pale akifanya kazi au watu walikuwa wazuri kwake kabisa, mpaka sasa zile siku za kutaka kuhome ndio wakaanza madharau. Oh my God, achani niwaambie watu wangu, unajua kama kuna kitu yenye mi najua Mwarabu ako nayo kwa hii dunia ni wivu. Waarabu wengi wako na wivu sana, ile wivu ya ukweli kabisa kabisa, yani ile wivu inaonekananga, unaona. So huyu mtu ujua umekuwa ukikuwa pale unamfanyia kazi, time yako ya kuhome, yani anasikia ile uchungu, wewe unaenda, especially kama umemwambia utarudi, lazima atasikia uchungu. So huyu msichana alijitayarisha kurudi nyumbani, but achani niwaambie, au watu wakaanza kumfanyia madharau venye umesikia hapo, kukosa kumpatia chakula, kumumistreat, na ilhali yani alikuwa tu amebakisha muda kidogo tu. So wakaambia familia yake, wakakosa Veneranda, na venye walimkosa wakaanza kumtafuta. Hii familia wakasema kuwa Veneranda alilala, imagine, na ati hakuamka. Alilala na hakuamka. That was the news zenye walipeana. So guys, the good news ni ati Veneranda mwili wake umefika Kenya, na nakwambia mi nimeona hiyo mwili, yani nimeona hiyo video mpaka kasikia vibaya. Mi sijaiona mtu amekufa, yani mtu amekaa alafu amekaa for long, alafu yani kai. So it's a very very sad video. Siwezi iweka hapa juu ya copyright guidelines, but acheni niwaambie ni video baya kabisa kabisa, yani yenye hata huwezi taka kuona. Huu msichana walimfanyia unyama. I don't know what they did to her, but kulingana na hiyo audio, hiyo audio iko na ukweli kuwa there is something behind that, unaona. So maybe kuna mtu mwenye anafanya kazi huko, Gulf. Tafadhali, let me advise you. Kama unataka kwenda nyumbani, it's good to be very careful, cause hawa watu nakwambia wanakuanga wabaya. Hawa watu wako na wivu. The moment tu ushasema ati unataka kwenda nyumbani, wanapata ile wivu. Unaona, wakipata wivu wanaweza wakakuwekea hata sumu kwa chakula, wanaweza wakakufanyia mambo mabaya. So ni poa at least ukijua tu unataka kwenda nyumbani, unakuwa careful, especially vitu zenye unakula. Usikubali kukula chakula wakikupatia. Sometimes kama hujaona wakipika ama uko pale, usikubali. Sometimes it's good unajipikia. By the way, like mimi napenda sana chakula zenye at least nimepika ama chakula yenye imepikwa nikiwa hapo, especially kwa hawa watu mi huogopa, but ni poa wewe ukiona wakianza kumisbehave, Unaanza kujipikia, unakuwa very careful cause hata si chakula kukuwekea sumu. Unajua hao watu wengine hata wako na bunduki kwa nyumba, maybe mtu hata anaweza chukua bunduki akakuchapa moja juu ya wivu. Alafu acha niwaambieni, hao watu wanakuanga wametununua pesa mingi, isipokuwa ni saizi nimeona ati saizi wanaitisha 300, 3000 $3000. Mimi nililipiwa $6,000. Hizo ni almost 7K pesa za Kenya. 700,000 pesa za Kenya. Hizo ni pesa nyingi hata kwao, wengi wao hawezi afford kadama, namba kubwa hawezi afford. Kuna watu wenye yani wako chini ya hapo hawezi afford hiyo, na alafu kulipa msichana. Uniambie sasa hizo pesa zote wakitoa na alafu wanaona ukienda. Alafu pia kuna hata nini ingine, kuna chat ingine nilikuwa nimeona, kuna msichana alikuwa ameanikwa mahali Mkenya, alikuwa ametoroka. So venye huyu msichana alikuwa ametoroka, akaanikwa sasa kwa grupu za huku za hao Waarabu. So kuna mmoja alisema hapo, akasema hapo kwa comment section, akasema instead ya kuchukua kadama sasa mfanyikazi wa nyumba, heri tu aende anunue bibi watatu. Cause yani unajua sasa kununua bibi that means iko chini kuliko kununua msichana wa kazi. Alafu uniambie huyu mtu amekununua amekaa na wewe miaka 2. Yani hiyo pesa inaenda hivyo. Hawaonangi hata kazi yenye umefanya. Unajua hata na pia wengine wanaendaga juu ya pressure because wameona watu wao wako na msichana mfanyikazi wanaenda. Alafu sasa ukishakuja kumalizia wanajua mnaenda hiyo kazi ndio watakuwa wanajifanyia. By the way, acheni niwaambie pia, acheni kitu poa. Unaona ukitaka kwenda nyumbani, hao watu usiwaonyeshe like yani uko excited. Hapana, wewe waonyeshe tu uko hivyo, yani hata hujui kama ni unaenda nyumbani. Unaona mimi hata isipokuwa ni hao wanafikiria wanaambianga mtoto ashinde aniulize kama nitaenda na yeye. Imagine mi hata huwa siwaambii ama naenda ama nini, siongeangi. Yani mi sishindangi nikiongea, nasemanga tu once like sasa nilisema nilipiwe ticket hivyo tu. Sishindangi nikiongea hizo story cause hao watu wanakuanga na wivu, wanakuanga na wivu sana. Wakijua sasa ndio wataanza kufanya zile kazi mimi nilikuwa nafanya, lazima wasikie wivu. So it's good to be very careful, take care of yourself, cause hakuna mtu atatoka huko nje akuje akutekie care. And acheni niwaambie, nimesikia uchungu yani kuona familia wakichukua hiyo mwili guy, aki kwa hiyo video aki wanalia guy, Jesus Christ guy, aki walai hakuna kitu uchungu kama hiyo guy. Imagine mzazi ulisema utaenda kufanya kazi Saudi Arabia, alafu mzazi akakwambia maybe usiende, usiende mtoto wangu, ukamwambia acha tu niende mamangu nitafute. Alafu analetewa mtoto wake akiwa kwa casket, yani akiwa amejazwa pampa kila hizi zinaitwa aje? Hizi zinaitwa hizi nini za kufunga huku, pamba. Zimejazwa cotton wool. Zimejazwa kila mahali yake, kwa mdomo huku, kwa masikio. Yani hiyo mwili nimeiona mpaka nikasikia vibaya watu wangu. Kai, imagine sasa familia aki hao watu wameomba, wameomba na uchungu. Wamewalaani, wamesema by the way hao Waarabu wenye walifanyia huyu msichana hivyo, aki walaaniwe aki guy, hao watu hawana huruma aki, hawananga huruma, wanakuanga ni kama kuna Waarabu wengine wanyama, acheni niwaambie, Waarabu wenye wako na roho ngumu. Imagine mtu maskini anakuja kufanya kazi kwako, instead uache tu aende roho safi, unamfanyia unyama kama huo. Na nasemanga, unajua hao wanafikirianga like wamefanyia mtu unyama, huyo hata amekufa, mambo ya huku duniani hatateseka tena, familia ndio inabaki ikiteseka. Mimi ndio nasemanga hata hakuna haja ya kuua mtu. Sasa hata ukimuua, yeye mwenyewe hatajua kama umemuua, utakuwa at least umempumzisha. Zile stress alikuwa nazo na mambo mingi alikuwa nazo zote zitaisha. But familia yake yani imebaki na uchungu. So it's a really really sad story. Mungu alaze Fenarada mahali pema peponi. Akiwoi, Tuombee hiyo familia yake because it's painful, it's painful kupokea mwili wa mtu ukikaa hivyo, it's very painful. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana. Kindly subscribe, share my videos na tuta.